Mpenzi mtazamaji, nipende kukaribisha katika chaneli yetu ya Tazama Nchi Mpya TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutazama video hii, nipende kukusihi unaweza ukasubscribe, lakini pia mara baada ya kusikia somo hili unaweza ukashare ili mtu mwingine pia aweze kubarikiwa na kama ambavyo wewe pia umebarikiwa. Katika nafasi hii Mungu amependezwa tupate kujifunza maandiko matakatifu, na siku ya leo somo linasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaendelea somo letu, nipende kukualika kuweka usikivu tupate kuomba. Tuombe. Mtakatifu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakualika katika somo letu masaa haya. Tunakusihi Roho Mtakatifu akawe kiongozi katika ibada yetu kwa jina la Yesu, amina. Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atavuna. Tunafahamu ikiwa ndugu mtazamaji ukifuatilia katika somo la kitabu cha Ajabu, tunaona ya kwamba tuliona tabia ya Mungu inapofunuliwa katika Biblia Takatifu, maandiko matakatifu, namna ambavyo tabia ya Mungu inajidhihirisha. Na Mungu ambacho anakihitaji katika maisha yetu katika hii dunia ni kwamba sisi kama sisi ni wajibu wetu sasa kuweza kufuata taratibu zote ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia kupitia maandiko yake matakatifu. Sasa katika siku ya leo tupate kujifunza Mungu hadhihakiwi. Kwa nini hadhihakiwi Mungu wetu? Tunapozungumzia neno kupanda, neno hili linaweza likawa lina maana mbalimbali katika tafsiri mbalimbali, maana mbalimbali, lugha mbalimbali, lakini katika siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimekuandalia maana mbili tu ambazo zinamaanisha kupanda. Nini maana ya kupanda? Kwa nini Mungu aseme apandacho mtu ndicho ambacho atakivuna? Kupanda kwa lugha ya Kibiblia tutaenda kuangalia pia ni kufukia mbegu chini na kusubiri matokeo ya mbegu hiyo kuota kwa kipindi fulani. Kwa hiyo kitendo ambacho kinafanyika pale kinaitwa kupanda. Waingereza wanaita sowing. Sowing kwamba unaweka mbegu katika ardhi na unasubiri kwa muda fulani mbegu hiyo inachomoza na kuota. Lakini pia wakati mwingine kupanda katika lugha ya Kiswahili pia kunaweza kuongeza hatua kutokea hatua moja kuelekea hatua nyingine. Unaweza ukawa unapanda ngazi, unaweza ukawa unapanda sehemu nyingine kama ni mlima na kadhalika, unashuka hivyo na kadhalika. Kwa hiyo kupanda kupo kwa namna hiyo, kupiga hatua sehemu nyingine. Sasa katika kupanda ni kumaanisha ya kwamba kwa namna nyingine pia ni kana kwamba ni kuwekeza, kutarajia matokeo yapatikane kwa muda fulani, kwa wakati fulani pia. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya halisi ya kupanda. Kwa nini Mungu anasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna? Mungu hadhihakiwi. Anachokimaanisha ni kwamba ikiwa wewe ulipanda mbegu ya mpunga, sharti utavuna mpunga. Lakini pia ikiwa wewe ulipanda mbegu ya mahindi, wewe pia utavuna mahindi. Hauwezi ukawa umepanda mahindi ukaja ukavuna ngano. Hauwezi ukapanda ngano ukaja ukavuna mpunga. Hicho kitu hakiwezekani. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Katika siku ya leo tutakwenda kuangalia kwa nini Mungu anatusihi hivyo na kwa nini anasema yeye pia hadhihakiwi. Hadhihakiwi ni ukweli kabisa, kwa sababu kama ambavyo tunajifunza kwa maana halisi, huwezi wewe leo hii ukasema ya kwamba katika masomo yako labda wewe ni mwanafunzi umetakiwa kusoma kwa bidii na ukashindwa kusoma kwa bidii, wakati fulani ukaweka uzembe, halafu unategemea uje upate matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri. Jitihada ambazo utaziwekeza katika masomo yako ndiyo matokeo ambayo utayapata kulingana na jitihada ambazo utakuwa umeziweka. Vivyo hivyo tutaenda kuangalia pia katika namna mbalimbali. Wakati fulani tunakuwa tunatarajia matokeo ambayo ni chanya, lakini matokeo ambayo wakati fulani hata hatujayapigania kwa namna yoyote ile. Hivyo ni wajibu wetu sisi wenyewe kuangalia pia kwamba hiki ambacho ninakifanya, je, kinaendana na matokeo ambayo nitakuja kuyapata? Ikiwa unatamani kuja kupata matokeo bora, basi ni lazima uje uwekeze pia kwa ubora. Tuangalie kidogo katika Biblia, kitabu kile cha Mwanzo 35 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Tunaona ya kwamba katika kitabu hiki cha Mwanzo 35 fungu la kwanza, Mungu anampatia agizo Yakobo ya kwamba apande katika mlima, aende Betheli ambapo akakae huko, akafanye ibada, akamtengenezee Mungu madhabahu ambako Ambako alitokewa na Mungu hapo awali.